Kuhesabu, kutambua vipimo, kutambua umbali na uzito.
Jamani, mimi niko tayari tuanze mazoezi ya kukimbia kutoka hapa kwenye bwawa hadi pale kwenye bustani ya maua.
Kweli, sasa tufanye mazoezi.
Haya, tuanzie hapa katika bwawa hadi kwenye bustani ya maua, hadi kwenye bustani ya maua. Mazoezi muhimu, mazoezi muhimu, mazoezi, mazoezi, mazoezi.
Mimi tayari nishajipanga ili kuanza.
Tunasubiri nini? Chubwi, unajisikiaje baada ya hili zoezi la kukimbia kuanzia hapa katika bwawa hadi katika bustani na kurejea hapa tena?
Mimi hata sijachoka. Nia, wewe je? Umechoka? Umechoka? Umechoka?
Kuanzia hapa kwenye bwawa hadi kwenye bustani si mbali jamani.
Si mbali. Sasa tufanye mazoezi, tukimbie kuanzia pale kwenye mti hadi kwenye ule mlima kule. Mmepaona?
Chubwi, unajisikiaje baada ya hili zoezi la kukimbia kuanzia hapa katika mti hadi kwenye mlima na kurejea hapa kwenye mti?
Yani kule mlimani ni mbali sana. Mimi nimechoka sana. Nimechoka. Nimechoka. Nimechoka.
Unajua kwa nini umechoka? Kwa sababu kutoka hapa kwenye mti hadi kwenye mlima ni mbali.
Kweli ni mbali. Sasa tuoge ili kuondoa jasho mwilini.
Tena itakuwa vizuri. Tutapata maji hapa hapa kwenye bwawa la Chubwi. Basi kila mmoja alete kifaa cha kuchotea maji. He, wewe Nia, hiyo ndoo yako ni nzito, utaweza kuibeba?
Nilimshangaa Nia, ina uzito mkubwa.
Hilo dumu ni dogo na ujazo wake ni mdogo ukilinganisha na ndoo ambayo ni kubwa na ujazo ni mkubwa. Pia uzito wake ni mkubwa.
Kweli dumu sio zito.
Nilimshangaa Nia kujaza ndoo maji. Ina uzito mkubwa. Pia ndoo ina urefu kuliko kidumu.
Sasa tutamsaidiaje Nia?
Kuna dumu hili hapa, unaweza kulitumia.
Asanteni.
Nimetambua vipimo, umbali, ujazo na uzito, uzito. Nimetambua vipimo, umbali, ujazo na uzito, uzito. Nimeona bwawa na bustani, bwawa
Hongera sana mtoto mzuri kwa kuangalia kipindi hiki. Endelea kujifunza kupitia katuni na vitabu vilivyoandaliwa na Taasisi ya Elimu Tanzania, ambavyo vinapatikana katika maduka ya Taasisi ya Elimu Tanzania na maduka mbalimbali nchini au maktaba mtandao ya Taasisi ya Elimu Tanzania.